Amani Girls Home ni asasi isiyo ya kiserikali inayofanya kazi Tanzania ndani ya mikoa 11 ikiwemo Zanzibar. Shirika la Amani Girls Home lina miradi mingi kupitia mradi wa Power Up wenye lengo kuu la kuwezesha wasichana na wanawake na kubadilisha mila potofu ili kuweza kuzuia ukatili wa kijinsia na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kufanya kazi na wasichana ndani na nje ya shule.
Mradi huu umefanyika katika awamu 4 kwa takriban miaka 4. Amani Girls Home imefanikiwa kufanya mazungumzo na baadhi ya wanufaika wa mradi huu na wameeleza namna mradi ulivyoweza kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Melisiana Kusekwa, ni mkazi wa kitongoji cha Bulinda, Bulinda B. Mimi ni mwanashirika wa kikundi cha Amani Girls. Najishughulisha na biashara ya kuchoma vitumbua. Amani Girls naifahamu vizuri. Nimefanya nayo kazi ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya huo mwaka mmoja nimenufaika nayo, ikanipa mtaji wa kuchoma vitumbua. Nafaka ambayo niliuza mahindi na udaga. Baada ya kuona hiyo na biashara ya nafaka sijanufaika nayo, nikabadili mradi. Nikaanza mradi wa kuchoma vitumbua. Nimefanya hii kazi leo hii kama yapata miaka miwili. Ndani ya hiyo miaka miwili nimeweza kununua kiwanja ndani ya hii biashara ya vitumbua. Nimejenga. Kipindi Amani Girls zinaanza nilikuwa kwenye upangaji. Kwa hiyo nikanufaika nayo, nikapata ikaniwezesha nikanunua kwanza kiwanja, nimejenga mpaka sasa nipo kwangu kupitia Amani Girls.
Shirika la Amani Girls Home lina miradi mingi, lakini miradi hiyo mingi inafanya kazi ndani ya programu kuu tatu ambayo ni afya, elimu na ulinzi wa jamii.
Mradi huu umefanyika katika awamu 4 kwa takriban miaka 4. Amani Girls Home imefanikiwa kufanya mazungumzo na baadhi ya wanufaika wa mradi huu na wameeleza namna mradi ulivyoweza kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Lois Petro Zacharia. Mimi natokea Kisaba Bujashi. Nilikuwa kwenye kikundi cha Tumaini Amani Girls Home. Nimefurahishwa na hili shirika, limeniwezesha mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafahamu. Limenifundisha ususi, mpaka leo niko fundi na suka na nimeshapata manufaa mengi. Nimetoka kwenye uchumi wa chini, nipo uchumi wa kati. Watoto wangu wanasoma, yaani nipo vizuri kwa kweli. Imeniwezesha, imenipa mfumo mzuri. Sasa hivi naendeleza na hii biashara yangu ya ususi. Nimejifunza hata mimi nilipo hapa nimeeneza mambo mengi ya kuzuia ukatili wa kijinsia.
Ni mwanafunzi wa chuo cha mipango kampasi ya Kisesa. Kwangu mimi nimenufaika na shirika hili kupata elimu juu ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Pia shirika hili ni shirika ambalo linasaidia wanawake, vijana, especially wasichana kuepukana na ukatili wa kijinsia. Pia nawapongeza sana yaani ambao wanashiriki kutoa elimu kwa wanawake, vijana, waendelee na jitihada zao, pia waendelee kuelimisha wanawake katika kijiji chetu ili tuweze kuepukana na janga hili la ukatili wa kijinsia. Kupitia Amani Girls Home, shirika hili limenisaidia sana mimi kutambua kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika jamii, na pia mwanamke bila ukatili inawezekana. Mwanamke asipokatiliwa inawezekana, maana mwanamke ndio anayejua matatizo ya nyumbani, baba yeye hajui. Baba yeye anajua kwamba ni kutoa tu hela matumizi, watoto wanakula, yeye anaondoka, lakini mama yeye ndo anayejua matatizo yote ya pale nyumbani. Mimi ushauri wangu kwa watoto wa kike pia na wanawake, napenda kuwashauri kwa wasikubali ukatili uwatese. Yaani waone kwamba na wenyewe ni watu muhimu katika jamii, maana bila mama familia haiwezi kaenda.
Asante. Mimi nashauri tu kwa sisi watoto wa kike tusilale, tuchangamkie fursa kama hizi. Shirika likija linatangaza kujiunga, tuwe mbele kujiunga na shirika ili tusaidiwe zaidi na zaidi. Tusilale. Mimi natarajia na mimi nijikwamue kimaisha zaidi.
Nataka niongeze bidii, niwe fundi mkubwa wa kusuka, kurembesha mabibi harusi, yaani kila design ya urembo. Na mimi nataka nijitahidi.
Kwa upande wangu mimi malengo yangu ni kuwa big planner. Yeah. Big planner ni yule afisa mipango mkubwa. Hata wa mipango, yani mipango miji. Afisa mipango mkubwa. Pia napenda kuwa mwanamitindo.
Kwa majina naitwa Sabina Jackson, napatikana mtaa wa Zonzorige, kitongoji cha Kisabo. Najishughulisha na mambo ya ufugaji na kilimo pia. Shirika la Amani Girls tulikuja hapo kutafutwa walioanza mwanzo, tukapata mafunzo hapo, tukawa tunaenda huko kwenye semina, tukawa tunapata mafunzo ya ufugaji na kilimo. Kupitia hayo mafunzo nimenufaika na ufugaji na kilimo. Nilianza na mifugo miwili na sasa hivi na mifugo 10. Shirika lilinipatia ng'ombe mmoja. Ng'ombe mmoja amezaa watoto wawili. Hiyo mifugo nimenufaika na mbolea. Napata mbolea, naenda kulima, naweka kwenye mazao. Halafu pili yake na maziwa nakamua tunatumia kwa kunywa. Nikiivisha kama nyanya, mchicha, chainizi tunapeleka kuuza. Tulipata mafunzo ya kupinga ukatili. Ya kupinga ukatili na kumnyanyapaa mtu mwenye virusi vya ukimwi. Tulijifunza shughuli mbalimbali, kucheza isa. Tulikuwa tunacheza isa ndani ya mwaka mmoja. Amani Girls, nawashukuru kwa mafunzo waliotupatia. Nimeweza kupata ng'ombe watatu. Mimi ndio natoa shukrani zangu hizo. Waendelee kufundisha, wasife moyo.
Kwa majina naitwa Anna Joseph Mihayo, nipo hapa kata ya Kongolo. Nimejiunga na shirika hili la Amani Girls Home kwa ajili ya kuelimishana na wasichana wenzangu kuhusu ukatili kwa wanawake na wasichana ili kupinga ukatili. Kwa kweli nashukuru sana Amani Girls imenisaidia, maana nilikuwa sina uelewa kwanza. Nimejifunza mengi, nilikuwa na aibu kwa kweli, lakini sasa hivi sina aibu, naweza kusimama hata mbele ya wenzangu nikawaelimisha, nikawaambia kitu fulani wakapata picha. Alafu pia kimenisaidia, nimejifunza kushona kama cherehani hivi, nimepata mtaji, nimeshona, nimewezeshwa. Yaani kwa kweli nashukuru. Ya ukatili kwa sasa haiwezi kulingana na ile ya zamani, maana uelewa watu wameshaupata. Wapo wachache, huwezi kusema kwamba labda wote wameshaelewa. Wapo wachache walio na imani zile za zamani, lakini wengi uelewa wanao.